Tumeingia mwezi mpya, tumeingia mwezi mpya, mwezi wa 10. And any time from now the year will be ending. Any time from now the year will be ending. And I'm just seated here na nimekaa kwenye kiti changu hapa cha mwenyekiti. Nimekaa kwenye kiti changu hapa kama mwenyekiti. And I'm asking myself, you as a man, ni nini ambacho umeachieve mwaka huu? What have you achieved this year? If there's anything I will say this evening kwenye hii show, kama kuna chochote kile ambacho nasema kwenye show jioni leo, ni kukuuliza ni nini ambacho umeachieve mwaka huu. Na kuachia hiyo fikiria, bali kuna vitu ambavyo unahitaji ufanye mwaka huu mpya, mwezi huu mpya. There are things I need you to do this new month. Na hii ni amri kuu kutoka kwa mwenyekiti. Kesho asubuhi nataka kila mwanaume, kitu cha kwanza, every man must buy a book. Mwezi huu hakikisha umesoma kitabu. Are we together? Mwezi huu hakikisha, hata mimi kesho nitakuja hapa na kitabu kipya na nitawawekea kwenye Facebook, kwenye social media zetu zote. So every man tomorrow you have the whole day to buy a book. One of the things that are killing the men of this generation is because we have refused to be well researched. Ama avocado wanasoma kutushinda, wanafanya research kutushinda. Men, we need to equip ourselves intellectually. Your information is power. Kwa hivyo kitu cha kwanza, wanaume, kitu cha kwanza mwezi huu wa Oktoba, kesho kila mwanaume ananunua kitabu. Na nikiingia baadaye nitaitisha hizo vitabu. I'll be asking for them. Every man must buy a book to read. Na hiyo usiniambie Biblia, Biblia lazima hiyo iko katika kategoria yake special on its own. But every man must buy a book. Kitu cha pili, mwezi huu kama wewe ni mnyongi, hii mwezi hakuna kunyonga. You must respect yourself as a man. Stop dropping and misusing your seeds everywhere. Respect your seeds. Heshimu uzazi wako. Kwa hivyo challenge yourself. Hakuna unyongi hii mwezi. If you're addicted, huu mwezi ni mwezi wa kufanya nini? You must be able to challenge yourself. So cha kwanza ni kitabu. Cha pili, kama wewe ni mtu wa kunyonga, hakuna kunyonga mwezi huu. You must challenge yourself as a man. Number 3, every man must join a Sacco. Every man must join a Sacco. I want us to start a saving culture. These are the rules ambazo nimeweka kama mwenyekiti kuanzia mwezi huu. Na mimi niko katika Sacco tatu. I'm in 3 SACCOs. Na kabla niende kukunywa, narushanga shilingi 2-3 pale ndani hiyo Sacco, alafu naendelea. Wale ambao niko ndani hizo Sacco wananisikiza, wanajua ni kweli. So one, every man must buy a book. Na kesho nitaangalia kama mwenyekiti. Number 2, kama uko na addiction ya kunyonga, hakuna kunyonga mwezi huu, challenge yourself. Number 3, every man must join a Sacco. Every man must join a Sacco. Hata kama una save shilingi 100, una save shilingi 200 kwa siku ni sawa. Hiyo ni pesa yako. When the day kutakuwa na rainy season, hiyo pesa inakuja itakamia through. That money will come through for you. Kitu cha tano, Mwezi huu hata mimi nimejiweka challenge na ndugu yangu Obina ameni challenge. Amekuwa akienda gym. Sasa pia mimi nataka kuanza kufanya nini? Every man you must start a fitness program. Mnanisikia wanaume ndani ya chemba? We must lose weight. Wengine wenyu mkiwa vijana mlikuwa mnachapa mnakula avocado hata kama ni raundi tano. Sasa hii unagonga dakika 10 unakwenda huko na heart attack. Is because you have gained weight, you are not healthy. Na kama mke wako hawezi kuambia, mimi ndakwambia. You are unhealthy. It is time to start a fitness program. Na si lazima ukue ati umenenepa. You must gym and fitness is to make sure that your body system is functioning well. Your BMI is balanced. Your metabolism of your body is balanced. Kwa hivyo wale ambao mnanisikiza mko karibu na gym, anza kukimbia. Bora usikimbie usiku sana, utafikiri ni mchawi. Sawa sawa. Usikimbie sana pia masaa ya saa 6, hiyo ni masaa ya wachawi. Amka kama saa 12 na nusu ama saa 11 na nusu ama saa 12. Anza kukimbia, chapa chapa kimbia kiasi. Alafu once in a while tuanze kuoga maji baridi, at least kama ni once in a week. At least kama ni once a week. Oga maji baridi. All right? This is to make sure we become better men. It is to make sure we become better men. All right? Ukipata temptation sijui nini, ingia YouTube. Eh? Sasa kutafuta vitu zingine huko kwa internet. Sawa sawa. Mmenisikia vizuri? That is our challenge for October. That is our challenge for October. So we must sort ourselves out as men. Na wale avocado mnanisikiza, I hope mmeambia wazee wenyu kwamba hii ndio message ya kutoka kwa chemba. Hii ndio message ya mwenyekiti ya mwezi huu. Na nikimalizia huu mwezi huu, nataka uache kusumbuana na huyu avocado ambaye amekuwa akikulenga. Can you just stay off? Challenge yourself, stay off. Unajua vizuri achukue namba yako, simu yako, anakulenga WhatsApp kila mahali, stay off. Okay? Hiyo ndio challenge nimewapatia kama mwenyekiti. Hiyo ndio wisdom number 2. Ndani ya Radio 47 Chamber. Dr. Ofweneke jina langu. Mmesikia? Mumesikia?